Hii kabla ya kuimaliza, Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ameiita hadithi hii kwamba ni ummu sunna. Hadithi hii inaitwa ummu sunna, asli ya sunna ni hii hadithi. Asli ya kitu ni mahala ambapo hurejea kwake vitu vingine. Qur'ani ina sura inaitwa Ummul Kitab. Ummul Kitab ni sura gani? Suratu Fatiha. Kwa nini Fatiha imeitwa Ummul Kitab? Kwa sababu Qur'ani yote hurejea katika suratu Al-Fatiha. Ndiyo mama wa Qur'ani. Mama wa Qur'ani ni asli ambayo hurejea mtu kwenye asli hiyo. Kwa hiyo hii hadith imeitwa Ummu Sunna, kama ambavyo tuna Ummul Qur'ani ambayo ni suratul Fatiha. Sura hiyo imebeba Qur'ani yote, yani suratul Fatiha ni talkhis ya Qur'ani nzima, ufupisho wa Qur'ani ni suratul Fatiha. Tumeelewana vizuri hapa? Maana imetaja kila kitu sura hii. Rejeeni kwenye vitabu walivyoandika ahlul ilm wakizungumzia fawaid za suratul Fatiha, utaona maajabu ya suratul Fatiha. Na ndiyo saba mathani aliyoisema Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'ana al-azim. Kwa maana suratul Fatiha imetajwa mara mbili, mara imetajwa kwenye khusus, mara imetajwa kwenye umum. Fadla za sura hii. Kadhalika ummu sunna ni hii hadithi. Hadithi zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad kwenye dini hii yanarejea katika hadithi hii, ikaitwa ummu sunna. Lakini al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, kwa nini imeitwa ummu sunna? Kwa sababu hadithi hii ndani yake inabainisha aqida, al-aqida al-islamiyya, na itikadi ya Kiislamu imejengeka juu ya nguzo sita za imani. Hadithi hii ndani yake kuna ubainisho wa sharia kwa kule kutaja kwake nguzo tano za Uislamu. Hadithi hii ndani yake kuna kutaja mambo ya ghaibu na alama. Hadithi hii ndani yake kuna utajo wa adabu, adabu za kisuluku na za kitabia, bali ndani yake kuna adabu za wanafunzi na ibada. Kwa hiyo hii hadith ni ummu sunna.